Pride.
Hoja mmesema pia ya kikokotoo. Unajua kuna hoja nyingine hazieleweki. Maana sasa mbunge si ndo msemaji? Unajua tofauti ya mbunge na watu wengine, mbunge anatakiwa yeye awafurahishe wananchi waliomchagua. Lakini viongozi wale wengine wateuliwa na wenyewe wanatakiwa wamfurahishe aliyewateua. Kwa hiyo kila mtu ana role yake ya kuplay, na ndio dhana ya mihimili kwamba sasa mbunge ukiacha kazi yako ya kuwasemea wananchi ukaenda tena kufanya kazi nyingine tena ya kupiga mapambio, sasa itakuwa hakuna maana ya kuwa na bunge. Mahakama ikiacha kazi yake ya kusimamia haki na kuangalia kutafsiri katiba na sheria, wakafanya nao kazi ya kupiga mapambio, basi itakuwa tena hakuna maana hata ya kuwa na hiyo mahakama. Msingi hapa kila mtu afanye kazi yake. Serikali ifanye kazi yake, ikubali challenge kutoka kwa wabunge, na ikubali pia mahakama ifanye kazi yake ya kusimamia katiba na kutafsiri sheria kwenye maeneo mbalimbali. Katika masuala ambayo hayajawahi kueleweka na hayaeleweki, kwa kweli swala mojawapo ni swala la kikokotoo. Kwa sababu unajiuliza, pesa ni ya kwangu, maana sio ya kwako. Mimi si ndo mwenye pesa. Hata ukiniambia unanihifadhia kiasi gani, lazima tukubaliane. Yaani huwezi tu kuamua kwamba bwana wewe sasa ukistaafu utachukua 33% alafu nyingine utaniwekea. Sasa hata kuniwekea kwa lazima tukubaliane. Hivi unaweza benki anaweza akapata hela yangu bila kwenda mimi kuiweka? Si lazima mimi niamue. Kwa ukiona kwamba na nataka niwaambie, mimi wakati naanza kazi niliamua kwanza, niliamua kufanya maamuzi nitastaafia wapi from day one. Mbili, niliamua mambo mengine yale ya kawaida nianze nayo mapema, kama kujenga si nyumba ya kuishi, si kufanya nini, nianze mapema, nisisubiri mpaka nimestaafu sasa nitumie kiinua mgongo ndio nikaanze kufanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yangu mimi nimekuwa nakwenda nayo kidogo kidogo. Sasa wewe anayekwambia kwamba uniwekee nitaitumia nitakayostaafu, kwani sasa hivi siishi? Sasa hivi sinaishi. Nitakiwa uniwekee utaratibu sasa hivi nianze kuitumia ile ninayoipata kwa kiwango fulani, kinisaidie nianze kujiandaa ili nikifika kwenye kustaafu nikibakia na kiwango fulani na kula maisha wakati msingi nimesha ujenga, inakuwa ni nafuu zaidi. Kwa hiyo swala la kikokotoo ni swala ambalo kwa kweli bado linahitaji mjadala wa kitaifa. Ni swala ambalo limelenga zaidi kulinda mifuko ya hifadhi ya jamii kuliko ni kuwalinda wastaafu. Ukiangalia namna ambavyo zinatumika fedha za wastaafu, wengi wanafanya biashara, wanajenga, tunaona majengo, wanajenga miradi mbalimbali, hata wakati mwingine wanachukua hata mpaka na mikopo, ndio mwingine wanakuwa wanakopesha pia kwenye mataasisi mengine. Sasa je, wanavyokwenda kukopesha, wewe mtumishi ambaye ndiye mwenye fedha yako unapata riba kiasi gani? Kwa sababu wewe ndiye mwenye fedha. Maana leo kama unanikata shilingi, sababu hata benki yenyewe ukienda leo ukiwaambia ninakupa hela kiasi fulani niwekee, watakwambia kwa hela hii nikaa nayo kwa miaka 5 utapata riba kiasi fulani. Leo kwenye mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, wakikaa na hela yetu kwa miaka 30 ya utumishi, tunapata ongezeko la kiasi gani? Tunapata tulichokiweka au tunapata na faida? Na tunapata, kama tunapata faida kwa utaratibu gani na kwa uwazi gani ambao unaeleweka? Na wanapokwenda kukopesha baadhi ya taasisi, maana tumeona maeneo mengine hata serikali pia imekuwa inakopa hizi fedha za mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Je, wanavyokopa, wanakopa kwa riba na wanalipa kwa riba. Wewe ambaye hela yako imekopwa pale, kwanza wana consent yako la kwanza, lakini je, la pili, unapata ongezeko gani kutokana na namna hii? Kwa mimi nadhani pia kama tunavyoangalia kwenye taaluma, tunahitaji pia kuangalia namna gani haya mafao yetu tunatakiwa kuyawekea utaratibu unaoeleweka. Nilikuwa na mtu mmoja wa mfuko wa hifadhi akasema, bwana, hapa katikati kidogo tufe. Nikamwambia kwa nini? Toka kimekuja kikokotoo, kwa kweli sasa hivi tunapata hela sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kikokotoo hiki kinakwenda kuwasaidia wale wenye mifuko, hakimsaidii yule ambaye anamenyeka ule mfuko uweze kusurvive. Na ni hoja ambayo sielewi kwa nini inahitaji mjadala wa muda mrefu. Kama kuziweka kupitia mifuko, Wanashindwa kuzitumia vizuri, si basi hata wafungue fixed account wakaweke huko, kwa sababu wakati mwingine mifuko hii pia administration cost zinakuwa ni kubwa. Watu ambao wanalinda hela zetu wao wenyewe pia wanaishi posh life, watahitaji kuwa na mishahara mikubwa kuliko hata huyo mwalimu ambaye anakatwa hela yake kwenda kule. Wanahitaji kutembelea magari ya kisasa ambayo mwalimu pengine mpaka anastaafu labda alipata tu lift siku moja ya mkuu wa mkoa ndo akapanda hilo gari. Wanahitaji kuwa na maisha mazuri, yani ile posh life, kwa kupitia jasho la nani? La mwalimu, kupitia jasho la mtumishi. Kwa lazima kama serikali tufike mahali sasa tuangalie, je, lengo letu sisi ni kuwalinda wafanyakazi wa ule mfuko au lengo letu sisi ni kuwalinda wale wanaomenyeka ili mfuko ule uweze kuwepo. Kwa hiyo hoja ya kikokotoo sio hoja ya walimu peke yake, ni hoja ambayo nimepita viwandani pia wametuambia kwamba watu wa viwandani wale watumishi hawataki kuisikia kabisa. Lakini na nyinyi mna angalau nyinyi mna nafuu kidogo mpaka ukistaafu na nini. Na yule mtumishi mwingine anafanya kazi anakuambia nimefanya miaka 5, nimeona hii kazi imenishinda, sasa nataka kile nilichokipata nipatiwe, hata nikafungue kabiashara fulani niweze kuishi maisha. Anasema hapana, hakuna fao la kujitoa. Usi kuchukua hiyo, kama umekosa kazi katafute kazi sehemu nyingine mpaka ufike miaka 55 au ufike miaka 60. Sasa unajiuliza kwamba hizi hela wanatushikia mbona kwa masharti magumu namna hiyo? Kama kuna maeneo mengine tunaruhusiwa kuwa na taasisi mbalimbali, kwa nini na hili pia wakati mwingine lisiwe soko huria? Pengine atafutwe na mtu mwingine ambaye anaweza kaja na modality na package nzuri zaidi ya kuwalipa watumishi, alafu washindana mifuko iliyopo, ili baadaye tuweze kuona sasa naye atakuwa ni mfuko wenye tija zaidi. Lakini nilifurahi kuona Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na polisi kwenye mkutano wa polisi Dar es Salaam, nadhani ilikuwa ni mwezi huu mwanzoni, alionyesha kwamba na yeye ameiona hiyo concern ya kikokotoo na kwa kweli aliahidi kwenda kuifanyia kazi. Sisi kama wabunge kazi yetu kumkumbusha kupitia bunge, na tutanukuu tukiwa kwenye vikao vyetu kwamba hii jambo lipo, na tunashukuru pia mamlaka ya nchi imeliona kama changamoto. Kwa hiyo leteni sheria hapa na taratibu kama bunge tuziweke vizuri ili wananchi wenzetu waweze kuelewa na kupata picha pana zaidi ya tunachokisemea. Kwa hiyo kikokotoo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwa kweli tutashirikiana kulisemea, na kwenye vikao vya bunge vinavyokuja tukipata fursa, hasa lile bunge la bajeti ambalo ni bunge kubwa zaidi, kwa hoja ambazo mtanipatia, lakini pamoja na hoja hii tutakwenda kuzisema kwa uzito unaostahili, kwa sababu uwezo wa kusema tunao na weledi pia wa kusema mambo hayo tunao. Lakini jingine nimesema kuhusu kuna watu wanataka kuvunja umoja. Hiyo hoja ndio sijaielewa kabisa. Sisi tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watu wanaoungana wanatakiwa wawe encouraged na wasiwe discouraged. Sasa ukiona kwamba kuna watu wana kelwa kelwa na umoja, au lazima tuwaangalie vizuri. Unajua shida moja, mimi hamna kitu sipendi kama uongo na unafiki. Mpaka wengine wananiambia sasa, wewe mbona unaonekana mkweli sana, kwenye siasa utadumu kweli? Sasa sitaki watu waendelee kuamini kwamba siasa ni unafiki na uongo. Kwamba hata mkiwa mmekaa hapa na rafiki yangu mmoja, mimi nitamtolea mfano lakini sitamtaja jina. Yeye naweza mkakaa naye mkajadili issues kwamba kuna changamoto hii, kuna jambo hili. Mkiachana tu anapiga simu, bwana leo nilikuwa na fulani bwana. Ah, si amekupiga. Yaani amekusema kweli kweli. Sasa namwambia na wewe mwambie, wakati tunaongea alikuwa bubu. Yaani mimi nilikuwa naongea mwenyewe tu. Yaani yeye kazi yake ni kunisikiliza tu, na mimi kama yeye alikuwa aongee mimi ningeweza kuendelea kuongea kweli. Maana tulikuwa tunazungumza, wewe kama kuna majungu nilipiga, tulipiga naye hayo maneno. Sasa bahati mbaya uongo una mvuto zaidi kuliko ukweli. Ukweli kwa tabia yake haupendwi, lakini ukweli una tabia ya kuishi. Mimi nawaambiaga watu kwamba uongo unaenda kwa lift, ukipanda ukibonyeza umefika. Ukweli unaenda kwa ngazi pole pole, lakini it's a matter of time. Kila hatua ngazi inayopiga ukweli huwa unaishi, lakini uongo wenyewe unafika ukiverify kidogo tu, wala hata haufiki mbali zaidi. Kwa mimi nadhani kwamba unaweza kukuta kuna watu wanapeleka maneno kwamba unajua wakikutana kwa shule pengine wanaongea siasa, Pengine wanafanya sasa, wanauliza kwamba wanaongea siasa, hiyo siasa ni ipi? Hivi kusema kwamba kikokotoo jamani kinatukwaza, serikali ituangalie, hivi hiyo na yenyewe ni siasa? Hayo ni maisha. Ukienda mkakaa mkasema, kwa sababu nyinyi hamwezi mmesema walimu mmekaa hapa eti mnazungumzia taaluma, mtakuwa wanafiki. Ili taaluma iwe imara, lazima nyinyi pia muwe imara zaidi. Kwa mtazungumzia taaluma, na wakati nazungumzia taaluma mtasema pia sasa ili taaluma tuweze kuisimamia with confidence, nadhani na maslahi yetu angeangaliwa kidogo. Nadhani kama malimbikizo tunadai na yenyewe pia yaangaliwe. Kuna walimu ambao tunawasimamia kule wana madai mengi, na yenyewe serikali iwaangalie, kazi yetu ya uongozi iweze kuwa rahisi. Lakini ukisema unasema unaona, yani huyu mwalimu huyu kazi yake kuikosoa serikali tu. Hakosoi serikali. Huyu mwalimu anatoa changamoto, na kazi ya serikali ni kutatua changamoto zilizopo. Na ni shida ambayo hata mimi naikuta. Kuna muda unafika unazungumza unasema hivi huyu jamaa ni mwenzetu kweli huyu? Sasa naambia kwani mwenzetu yule anayesema ndio tu. Yaani mtu akichallenge kidogo tu anakuwa sio mwenzetu. Wakati wa kampeni nilikwenda kwenye kiwanda cha Sunflag. Wale wakaniangalia wale wafanya kazi, baada akaniambia wewe jamaa, naambia ndio. Maana utakigombea ubunge pia kila mtu ni bosi wako. Nikamwambia ndio. Unataka ubunge? Nikamwambia eh. Utaweza kweli? Nikamwambia ndio nitaweza. Sisi watu wa Arusha bwana hatutaki mambo ya ndio mzee. Maana nyinyi wabunge tukiwachaguaga mkienda kule kazi ni kugonga meza na kusema ndio. Sisi Arusha hatutaki haya mambo na tutakukumbusha. Kwa hiyo unaona kabisa nature ya wananchi tuliokuwa nao, wanajielewa, wanajitambua na wanataka ukienda kule usiende kuwa kituko, uende ukazungumze mambo yenye maslahi kwao. Na nyinyi kama wakuu wa shule, ningekuwa mimi kama ndo nawasimamia, ningefurahi zaidi mtu akisema ukweli. Basi kuna changamoto hii, kuna tatizo hili, tukitaka taaluma yetu iende tufanye 1 2 3, tunakwazwa na hivi. Alafu sasa sisi tutafute solution ya changamoto zenu. Mkiendelea kufeli, maana itakuwa tatizo ni nyinyi, kwa sababu zile changamoto tayari tumezitafutia nini? Tumezitafutia majawabu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.